إذا شئت أن ترحم وتنظر إلى حالي، فمن جود أفضالك أيا واسع الأفضال، ومنك الصلاة سلم كما شئت يا والي على سيد أحبابك وخير الصحب والآل. أيا أشفق من الأم على طفلها الغالي، أيا أشفق من الأم على طفلها الغالي، ظفر من تنجى بك وفي رحمتك ما زال، ظفر من تنجى بك وفي رحمتك ما زال. الحب هو أسمى عبادة، لا صار لله والنبي، والدين هو درب السعادة، هو زاد عمري ومشروبي، ما دام أنا لي قلب اسألني عن قلب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kila hatua kwetu tunapeana nasaha, kujuzana, kufahamishana na kuilmishana. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna kitu kikubwa sana kinachojiri na kutembea katika zama hii, katika ulimwengu huu, nacho ni kitu kibaya sana, lakini inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nini tiba yake, nini dawa yake, nini kinachoweza kufanyika, Allah akatujalia kila la kheri. Sisi huwa tuna maneno ambayo tunasema ubtulina bishaiin la tarahu al-absar yusibu al-kibara was-sighar la asima minhu illa al-jabbar farkabu safinata al-istighfar. Sikiliza vizuri maneno haya na uyazingatie, yatakuwa na ibra na mazingatio. Ubtulina bishaiin la tarahu al-absar. Sasa hivi dunia nzima, ulimwengu mzima umepewa mtihani na matatizo makubwa yaliyosibiwa na kitu ambacho hatukioni kwa macho yetu ya kawaida, lakini yusibu alkibara wasighara, yanaweza kumsibu mtu mzima na inaweza kumsibu hata mtoto mdogo, hata kichanga kinaweza kusibiwa na balaa hilo. Sasa nini cha kufanya? La asima alyawma minhu illa aljabbar, hakuna yoyote ambaye anaweza kupata kinga iliyokuwa bora isipokuwa ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibadat katika mambo ambayo anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nami nikiwa ni mmoja katika mtoa ujumbe uliokuwa bora na kuambia ewe ndugu yangu, farkabu safinata alistighfar, jitahidini sana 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 katika zama hizi, katika wakati mgumu huu wa hatari mbaya kabisa ya maradhi na madhara mabaya ya virusi vya korona, jitahidini sana kupanda meli ambayo bila shaka meli hiyo ni safinatul istighfar, kwa maana meli ya kumwomba msamaha na kumwomba istighfari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ujumbe wangu kwa leo. Turejee sana kwa Allah. Istighfar ndiyo mpango mzima. Allah atatusamehe, madhara atatuepuka biidhnillahi alkarim inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.